Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Mwanza leo inaendelea kusikiliza ushahidi upande wa Jamhuri katika kesi ya jinai namba 1 ya mwaka 2019. Hii ni kesi ya utoroshwaji wa zaidi ya kilo 319 za dhahabu. Kesi hiyo inawakabili polisi wanane wanaotuhumiwa kwa mashtaka matano ya uhujumu uchumi ikiwamo rushwa, utakatishaji wa fedha na udanganyifu. Ushahidi huo unaendelea kutolewa kwa siku ya tatu mfululizo mbele ya hakimu Rhoda Ngimilanga baada ya kuahirishwa hapo jana. Tayari mashahidi sita wametoa ushahidi wao, wakiwemo wafanyabiashara wa dhahabu ambao walieleza mahakama namna walivyotoa zaidi ya shilingi milioni 400 kwa askari hao ili kuwakomboa wenzao waliokamatwa na shehena ya dhahabu. Shahidi wa mwisho kutoa ushahidi mahakamani hapo jana ni askari polisi watatu akiwemo mkuu wa kituo kidogo cha polisi Kamanga ambaye ameieleza mahakama namna alivyowashuhudia askari hao wakiwa na gari ya polisi namba T 1820 na pia gari ndogo namba T 2018 DLT lililokuwa na shehena ya dhahabu katika eneo la kivuko cha Mkombozi huko wilayani Sengerema. Leo jumla ya mashahidi watatu wanatarajiwa kutoa ushahidi wao mbele ya hakimu Rhoda Ngimilanga, lakini kati ya hao wawili wamepata udhuru na kushindwa kufika mahakamani, ambapo sasa ushahidi unaendelea kutolewa ni wa Anderson Nyoni, yeye ni askari polisi na ndiye ambaye anatoa ushahidi wake kwa hii leo. Zaidi tutakujulisha hapo baadaye katika vipindi vyetu vya habari.